Mtu anaweza kuja kushawishi kwa maneno yenye na anajua vizuri amekuharibu na anakushawishi wewe mwenye umeokoka unafata, tayari wewe uko jehanamu. Usikubali kushawishiwa na mtu kufanya jambo lenye unajua ni hatari kwa maisha yako. Yesu atatoroka ndani yako. Haleluya. Siku ingine nilikuwa hapa na kaduka hapa shukuru. Nikawacha nikakuja kulala. Nikapigiwa simu saa 6 ya usiku, kuna watu wameingia kwa duka. Nikawaambia wacha wachukue chenye wanataka, siwezi toka hapa naenda huko. Wenyewe nilisikia uliwacha tu hizo vitu wakakimbia, mlango kalala wazi mpaka asubuhi. Nilienda asubuhi nikapata unga ya watu walikuwa wamechukua iko tu kwa mlango. Mirembe. Juzi juzi kama nimeona anza kuomba tu hivi. Na hii ilikuwa jaribio, ilikuwa pigo kubwa kwangu. Ng'ombe za mzee zikapotea 4. Muda akija kunishawishi aniuletee dawa hawa watu wapatikane, nikawaambia what of kama ni mtoto yangu ama ni ndugu yangu ama ni baba yangu mwingine, na hiyo dawa imuue, wewe ni muuaji, utaitwa hivyo. Nikamwambia ng'ombe zimeenda, aliyenipa ni Mungu, atanipa zingine. Amen. Mwenye amekupa kama si sawizi utapata zingine. Na wale waliochukua wanaenda jehanamu, watapata shida ile itafanya siku moja watasema Yesu tusamehe. Vitu zingine usishawishiwe, mwambie Yesu ananipigania nyuma yangu. Mimi niko mbele na Yesu ako nyuma yangu. Mwingine mwambie Yesu ako mbele na mfuata, wachana na mimi, wacha mimi niende na Yesu. Na leo kwamba ndaka Yesu naonde bini. Wakati unapata mapigo unawacha Yesu, unakimbilia waganga wa nini?